7 na mstari ule wa 27. Biblia inasema, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanayowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yanavyowafundisha, kaeni ndani yake. Sema amen. Roho Mtakatifu anafananishwa na mafuta pia mahali pengine, ya kwamba mafuta yanakaa ndani yetu, na kazi ya mafuta ni kuleta mng'ao, yanaleta mng'ao ndani ya maisha ya mwamini. Bwana Yesu atusaidie sana. Acha nikuibie siri. Leo ukienda sokoni ukawachanganya walokole na ambao hawajaokoka, unaweza kuchagua ambao hawajaokoka ukawaacha walokole. Jinsi muonekano wao, jinsi walivyovaa, usemi wao, muonekano wao. Nataka niseme kwamba Roho Mtakatifu kazi yake ni kutushepu. Haleluya! Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mwamini anamwekea Stephen Governor. Haleluya! Huwezi kuongea uongo, huwezi kuongea uongo, na huwezi kuwa msengenyaji, huwezi, maana Roho Mtakatifu anakutia katika kweli. Maana yake kweli ni neno la Mungu. Watu wa Mungu, ninaeleweka? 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 Kuna watu ambao hapa kanisani hawaelewani na wanasema wameokoka. Sema mko hapo. Wengine mnasali kanisa moja, mnaimba kwaya moja, mnaimba kwaya moja, mnasali pamoja, hamuelewani. Ni Roho Mtakatifu huyo. Huyo sio Roho wa Mungu. Roho wa Mungu analeta upatanisho katika maisha ya waamini. Sema amen. Roho Mtakatifu hawezi kulipiza kisasi. Nataka niende pole pole kidogo, alafu nitakupa mambo machache ambayo yatakusaidia. Twende jambo la tatu. Roho Mtakatifu hutupa uhakika wa wokovu. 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 Warumi sura ya 8 na mstari wa 16. Warumi 8:16 hutupa uhakika wa wokovu. Kuna mtu ameona aje anisomee? Karibu Rebeka.
Warumi sura ya 8 mstari wa 16, Biblia inasema, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu na kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Nimeshazungumzia hili swala. Amen. Manake hiyo nimekupa kama kipengele. Amen. Lakini jambo la nne, Roho Mtakatifu huwajaza waaminio. Roho Mtakatifu huwajaza waaminio. Yaani hapa niko kwenye kipengele cha kuonyesha namna ambavyo Roho Mtakatifu anatenda kazi. Amen. Namna ya kujazwa ni kipengele kingine. Haleluya. Namna ya kujazwa ni kipengele kingine. Hii inakuonyesha namna ya maisha ya Mkristo yanavyopaswa kuwa.
Umeshakuwa umejishape, umeshakuwa sasa unamtaka huyo Roho Mtakatifu. Hebu tuangalie Roho Mtakatifu huwajaza waamini. Pale Matendo ya Mitume sura ile ya pili tulisoma mstari wa 4. Tusome ule mstari wa 4 kwa sababu tukusoma, lakini pia ongeza kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 18. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 2 na mstari ule wa 4. Pale juu nilikusomea nikisema ilipotimia siku ya Pentekoste, nikakomea hapo. Amen. Nilikomea pale. Lakini pale chini nataka nikuonyeshe siku hiyo walipokuwa wamejifungia kwa hofu ya Wayahudi pale Yerusalemu, Mungu aliachilia nguvu au aliachilia ile ahadi ambayo alikuwa amewaahidi. Yesu aliwaahidi ya kwamba naenda na nitawaagizia Roho Mtakatifu. Hebu nisome hapo hilo andiko. Nisome hilo andiko. Nisome hilo andiko kama kuna msomaji mzuri aje nisomee.
Maneno ya Mungu yanasema hivi: wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho Mtakatifu alijalia kutamka.
Ndio. Ndio.
Walikuwako Yerusalemu Wayahudi, wakikaa watu watauwa wa kila taifa chini ya mbingu.
Ndio.
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa kwa kila moja walisikia wakisema kwa lugha nyingi, kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Asante. Bwana Yesu atusaidie sana. Efeso sura ya 5 mstari wa 18. Walipokuwa katika Yerusalemu wamejifungia kwa hofu ya Wayahudi, Biblia inasema Roho Mtakatifu akashuka juu yao. Haleluya. Kwa nini Roho Mtakatifu alishuka juu yao? Jambo la kwanza, haleluya, Wayahudi au wanafunzi wa Yesu walikuwa wamejaa hofu. Sema hofu. Sema hofu. Haleluya. Haleluya. Hofu ya Mungu inaleta utisho wa Roho Mtakatifu. Tuna watu ndani ya kanisa hawana hofu. Tuna watu ndani ya makanisa hawana nini? Hawana hofu. Lakini kama tukija kanisani tukiwa na hofu ya kwamba tunakwenda kwa Mungu muumbaji, Mungu muumbaji aliyeziumba mbingu na nchi, aliyeziumba mbingu na nchi, ukaja na kutetemeka na kuogopa. Sikiliza, kinachomfanya mtu atende dhambi ni kuondolewa hofu ndani yake. Shetani anachokifanya, anaondoa hofu ndani yako ya kutokuogopa kwamba yuko Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wayahudi wakiwa na hofu, na kwa sababu walikuwa na hofu kwa ajili ya habari zinazoenea kijijini au eneo la Yerusalemu, maana Yesu alipopaa mbinguni walifika mahala wakasema, sasa tunafanyaje? Hawa Wayahudi walizoea tuna Yesu, hawa Wayahudi watatuua, watatupiga. Hebu tukae hapo mjini kwanza tufikirie. Yesu anawatokea wakiwa na hofu. Amen. Haleluya. Haleluya. Maana Biblia inasema kwamba walikuwa wamejifungia kwa pamoja, si sawa? Maana watu waliokuwa kwa pamoja walikuwa hawawezi kutenda dhambi kama tulivyo hapa. Sasa hivi hata kwenye makongamano watu wa Mungu nimeshangaa. Tulikuwa na kongamano moja mahali fulani, kongamano lilikuwa linapata watu karibu 5,000. Watu zaidi ya 5,000. Miaka 2000. Unashangaa mtu ametoka, tulikusanyika vijiji na vijiji. Unashangaa mtu ametoka nyumbani kwake, amekwenda kwenye kongamano. Wanafundisha masomo mazuri, Lakini unamkuta huko kichakani anafanya uzinzi. Ashukuriwe Mungu. Roho Mtakatifu husemesha watu. Haleluya. Leo tunasema kwamba mbona yale matendo makuu ya Mungu yaliyotendeka kwa mitume na manabii mbona hayapo? Ni kwa sababu kanisa limekosa hofu ya Mungu. Wakati wametoka kwenye mambo ya upuuzi wao, mhubiri aliposimama akasema kuna watu wawili watatu wametoka kwenye kufanya ujinga wao, toka mbele. Leo kipawa hicho kimepotea. Hata manabii wanaotabiri leo wanatabiri, wanasema na magonjwa, hawasemagi dhambi. Umeshawahi kusikia anasema dhambi? Nabii huu, unabii gani huu? Unabii gani huu? Unabii ambao Isaya alitabiri juu ya taifa ili waache dhambi, wageuke, wamgeukie Mungu. Kila aliyetabiri alikuwa anaonyesha kwamba taifa limemkosa Mungu, linatamani kurejea kwa Mungu tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo tunatabiriwa mafanikio, tunatabiriwa magari, tunatabiriwa watoto, lakini kwa habari ya dhambi hakuna anayezungumzia. Nini? Hofu ya Mungu imepotea na nguvu ya Roho Mtakatifu imepotea, na kwa sababu imepotea, watu wanabaki wanafundisha yale wanayojua. Na masomo haya watu wa Mungu ukiendelea kuyafundisha, washirika watanikimbia. Na hata hapa kuna watu watanichukia tu. Lakini lazima nikwambie ukweli. Haleluya. Haleluya. Kama tunaitaka mbingu, ni lazima tukubali kuzaliwa mara ya pili. Leo tumekuwa na Roho Mtakatifu. Mimi nasemaga Roho Mtakatifu. Unashangaa watu wananena, ukimwangalia matendo yake ovyo. Hivi huyu ndio roho yule yule Yesu wa Yesu? Mtu ananena, unasikia ananena, ananena. Akitoka hapa kaenda pale jikoni. Akienda pale jikoni, unashangaa msaidia mwenzake. Mwenzangu, mama fulani, mama fulani kafumaniwa. Shida ni nini? Huyu sio roho wa kweli. Haleluya. Acha nikupe kisa kimoja. Mimi wakati naokoka, na kilichofanya niendelee kudumu katika wokovu, wakati nimeingia kanisani, kama wasichana wengine walivyo, nilifikia nikakaa kule pembeni kabisa. Unajua wasichana wakija kanisani hakai mbele, anakaa kule pembeni, anaangalia pose. Alikuwa anaangalia pose. Hawa watu wanafanya nini? Bwana Yesu sasa. Wakati niko pale kanisani, mchungaji alifundisha somo la Roho Mtakatifu. Nikiwa kule pembeni, niliposikia kali nilivyokuwa nikisikia, maana nilikuja na moli ya juu kama mimi ni si msela, mimi ni msela bwana, lazima nikae pembeni alafu niwasikilizie. Kadri alivyokuwa nifundisha ndivyo usela wangu ulivyokuwa unaendelea kuporomoka. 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 Oh, baada ya kufundishwa mafundisho yale, oh, nilitoka kule nanyosha mkono na kuja kutubu mwenyewe, maana Roho Mtakatifu amenishughulikia vya kutosha. Amenishughulikia vya kutosha. Na nikajua yuko Mungu. Haleluya. Haleluya. Hebu nikuulize swali. Si tumeokoka watu wa Mungu? Si tunaenda mbinguni? Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Leo wangapi wanafukuzwa manyumbani kwa sababu wameokoka? Ni wachache. Ni wachache. Kwa nini? Wewe mama yako ni mganga wa kienyeji na umeokoka na kuja kanisani na una Roho Mtakatifu, halafu unakaa nyumba moja na mama yako ambaye ni mganga wa kienyeji. Watu wengine Mume wake ni mganga wa kienyeji na wanalala kitanda kimoja. Kitanda? Halafu huyu anasema na roho wa nini? Roho Mtakatifu. Biblia inasema nuru na giza haviwezi kupatana. Kwa nini watu walikuwa wanafukuzwa nyumbani? Ukisoma kitabu cha Wakolosai, ukisoma kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, Biblia inasema naye alituokoa. Naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa maana unapookoka, falme zinashindana, falme zinagombana. Na ndio maana sijui ni nani nilikuwa namsikia Rebeka alikuwa nilishuhudia, nilipookoka nyumbani palikuwa palaliki, na nilipoumia hawakunijali. Kwa nini? Yesu akusaidie. Yesu akusaidie. Ukiumia Yesu akusaidie. Ukikosa sabuni, si Yesu akusaidie huyo, na hawa makanisa wakusaidie. Sikiliza watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapomtengeneza kwenye familia lazima patokee nuru. Amen. Patokee nuru, patokee chemichemi ya maji, ili kila mtu anayekuona kwenye familia ajue una Mungu. Unapookoka na nguvu ya Roho Mtakatifu ikiwa ndani yako, miungu katika familia lazima igongane. Kama miungu haijagongana kwenye familia yenu, wewe bado kiwango cha roho ni kidogo. Kiwango ni kidogo. Roho Mtakatifu ni nuru. Haleluya. Nuru inapoingia gizani, giza linakimbia. Na giza linataka kushindana na nuru. Giza linataka kushindana na nuru. Nataka nikwambie kwamba kama eneo hili la Itete, kama tukiamua kutembea katika uwepo wa Kristo, kanisa litakuwa hivi. Kanisa litakuwa hivi. Kwa nini litakuwa hivi? Maana mtakuwa watu wa tofauti. Mtakuwa watu wa kuigwa. Watu wakitafuta, ukitaka hata mwanamke kutaka kuoa, watakimbilia hapa kanisani. Kwa sababu kuna watu wametulia, kuna watu wana maadili, kuna watu wana hofu ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Niongeze kitu kingine, halafu nitakuwa na kwenda kumalizia. Mmenipa dakika ngapi watu wa Mungu? Saa moja. Na tulianza saa ngapi? Tulianza saa 4 na dakika ngapi? Oh. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikupe jambo la tano. Jambo la tano, Roho Mtakatifu huwabatiza. Roho Mtakatifu huwabatiza watu na kuwawezesha kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu huwabatiza watu na kuwawezesha kunena kwa lugha. Ile hicho tuliona ni kujazwa, lakini hii ni kubatizwa. Amen. Kuwabatiza watu na kuwawezesha kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu anambatiza, halafu anatokeza madhihirisho ya nje. Sema amen. Haleluya. Roho Mtakatifu kazi yake anapoingia ndani ya mtu, anapombatiza mtu, yanatokea madhihirisho ya nje. Amen. Madhihirisho ya nje ni nini? Ni yale matendo yanaonekana. Sema amen. Sema amen. Kabla nikubali, ongeza, nipigie mkono namna hii. Sema amen. Sema amen. Kiu yangu ni kuona kanisa la leo linageuzwa. Linageuzwa.
Linatembea katika kusudi la Mungu. Na makanisa ni machache yanafundisha habari ya Roho Mtakatifu. Kwa nini makanisa hayafundishi Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu anafunua utupu wa mtu. Then acha nikueleze, kama wewe ni mchungaji unakula kondoo, utafundisha habari za Roho Mtakatifu? Kama wewe ni mwinjilisti unakula kondoo, utahubiri habari za Roho Mtakatifu?
Hapana.
Wewe ni mwimbaji, unaimba nyimbo za Injili, hutazungumzia kwa habari ya dhambi, utazungumzia kuku kakanyaga, bata kakanyaga basekeli. Utaimba. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu unapotamani awe pamoja na wewe, unapotamani angalau afanye kazi pamoja na wewe, anakushuhudia, jana umefanya dhambi, jana umesengenya. Halafu Roho Mtakatifu ni mwaminifu, hakuna anayetenda dhambi bila kushuhudiwa na Roho Mtakatifu. Labda ni mimi peke yangu, lakini nataka nikwambie Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Kama ningekuwa na kufundisha Roho Mtakatifu anahusika juu ya ulimwengu katika sehemu kuu ngapi, ungejua. Lakini nataka nikwambie hiki ya kwamba Roho Mtakatifu kazi yake anapokaa ndani ya mtu, nimesema anamsuta na kumweleza madhaifu aliyonayo. Ukiona mtu hana mshipa wa aibu, anaongea vitu vya ovyo, huyu hana Roho Mtakatifu. Hata kama angekuwa mchungaji wako, hata kama ningekuwa ni mimi, kama naongea vya ovyo, mto mmoja huwezi kutoa maji ya chumvi na maji matamu. Inawezekana? Wasema zamani, inawezekana? Au mliwahi kusikia huo mto? Wakati huo huo wewe ni mwongo, wakati huo huo wewe ni mwimbaji, wakati huo huo wewe ni nabii, wewe ni mchungaji, unasema uongo, alafu unasema na Roho wa Mungu. Leo kanisa limebaki linajifariji, nguvu ya Mungu imepotea. Na ndio maana Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Nirudi tena kwenye ushuhuda wangu. Wakati nimetubu, mchungaji akasimama akawatenga watu wawili kanisani, akawatenga kwa sababu wametenda dhambi, na wakapewa viti kule nyuma, mtakuwa mnakaa huko na mtatumikia kifungo. Kaa kule pembeni. Nikasema hii nayo kabla. Bwana Yesu sasa. Nikasema Mungu wangu wewe. Sikiliza watu wa Mungu. Yaani kitendo kile cha kusema kwamba tunawatenga hao kwa sababu wametenda dhambi. Kanisa, nilichoshangaa, kanisa walianguka chini. Walilia. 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 Ibada tena sio ibada tena. Walilia. Walilia. Ibada ilikuwa pia ibada tena. Mchungaji anaahirisha ibada, watu wakaunganisha maombi. Kwa nini wanaunganisha maombi? Kiungo kimoja kimeumia katikati yao. Kwa nini kiungo kimoja kimepotea ndani yetu? Watu hawakuangalia kazi zao tena, walibadilisha mfumo ya kwamba sasa watu wakalia, Bwana tunaomba toba kwa ajili ya watu hao waliotenda dhambi. Kwa nini Mungu dhambi imeruhusiwa juu ya watu hao? Oh, nataka nikwambie, ili nitie nguvu watu wa Mungu, nikasema hawa ndio watu wa Mungu wanaolia kwa ajili ya mtu mwingine aliyeumia. Leo ni kanisa lipi linalia kwa ajili ya mtu mwingine ameumia? Mtu akitenda dhambi tunashangilia. Mimi nilijua tu hafiki mbali, nilijua tu hafiki mbali. Alikuwa kipaumbele, anajipendekeza kwa mchungaji. Yule nilijua tu hafiki mbali. Yaani tumebaki ni kama makopo kanisani.
Tumebaki kama makopo. Na tumebaki kama makopo. Roho wa Mungu ni roho wa kweli. Haleluya. Roho wa Mungu hajipingi. Roho Mtakatifu hajipingi. Roho Mtakatifu ni mtakatifu, na waliyembeba huyo Roho Mtakatifu, oh, huwa na huzuni juu ya wenye dhambi, huwa wana kilio juu ya wenye dhambi, huwa hawafurahii dhambi duniani.
Amen. Amen.
Hatufurahii. Sikiza, hakuna anayependa ndugu yake aende jehanamu. Anapenda ndugu yake aende jehanamu. Lakini kanisa la leo halijui kama kuna mbingu. Halijui. Kwa nini? Nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya watu imepotea. Haleluya. Sikiliza, kuwa na aya nyingi za Biblia hazitakusaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kusoma chuo cha Biblia hakitakusaidia. Kuwa mchungaji hakutakusaidia. Kuwa mtu wa namna yoyote hakutakusaidia. Kitakachotusaidia ni kumruhusu Roho wa kweli akae ndani yetu, ashuhudie pamoja na roho zetu. Ashuhudie pamoja na roho zetu. Tunakuwa kwenye kongamano tunasengenyana, tunakuwa kwenye kongamano tunapiga ngwara. Hivi maigizo, tuna kanisa la maigizo. Bwana Yesu sasa, kanisa la leo limekuwa na maigizo mengi. Kanisa lenye maigizo. Hili kanisa lenye maigizo. Nataka niseme, oh, mchana wa leo, Bwana tupe neema, Bwana tupe nafasi. Oh, usitambue kwamba wewe umeokolewa kwa damu ya thamani. Oh, Mungu alimwachilia mwanawe pekee ili aje amwage damu kwa ajili yako. Hiyo damu bado ingali inanena, bado ingali inasema. Siku hiyo, ndio maana Biblia inasema, siku hiyo tutakapokaa mbele ya kiti cha enzi, oh, mtu mmoja ambaye nampenda Yohana anasema kuna vitu ambavyo vitavishangaa mbinguni. Bwana Yesu sasa, haleluya. Atasema wale niliokuwa nawatarajia ya kwamba nitawakuta mbinguni, sitawakuta. Wale ambao sikutarajia kwamba nitawakuta mbinguni, ndipo nitawakuta. Na miongoni ni watu waliomo kama kanisani. Mtu hakuna kitu kibaya mtu kufia kanisani. Mtu akifia kanisani, lile haliitwi pepo, lile inaitwa kigagula. Yaani unajua kuna mapepo tunakemea yanatoka. Sawa? Nataka nikwambie hakuna mapepo ya uongo huwa hayatokagi. Yaani mtu mwongo hatuombe usiku na mchana. Omba usiku na mchana. Omba usiku na mchana, pepo la uongo ni ngangari. Unakuta yaani mtu ni mwongo. Unakuta yaani amekaza uso tu kama kumekume hivi. Mwongo. Akitoka hapo, unajua leo mchungaji, mimi nimemshangaa mchungaji, amevaa kachumbari na wakati ni mchungaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka nikwambie watu wa Mungu, tumhitaji Roho wa Mungu. Amen. Kanisa halina huduma kwa sababu hakuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Kanisa halina roho ya upole kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nikuongeze kitu kimoja alafu tumalize. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo la mwisho andika hivi. Huwafundisha waumini, Roho Mtakatifu huwafundisha waumini na kuwaongoza katika kweli yote.